Zile zilikufa Mathare slums, ni watu walikuwa wajiwezi. Kuna mama alikufa akishikilia twins wake. Pia Wakenya tutaki tusahau wale watu wa chini, sababu kifo ni kifo. Kinaweza pata mimi, kinaweza pata wewe, kimepata baba, anybody can die. Na hizo mili tumerelease mili 5 sasa hizi zimeenda, bado tunapanga kurelease mili za wale watoto wawili wamekufa kule Kayole St Emmanuel School. Pia ni watu wajiwezi, familia hawajiwezi, the economy is bad, umaskini kwa kila mahali. Kwa hivyo pia tumejitolea hii wiki tunapeleka maiti 7. Kwa hivyo tunapoombea baba pia tuombee wale wengine, especially wale wako chini.
Utamkumbuka baba aje?
Kitu ya mwisho kabla nikuje kwa hiyo swali, ningependa kuambia Wakenya tusi politicize hii mazishi ya baba. Tupatie baba heshima yake. Nimeona kama nimepost kitu asubuhi, mtu mwingine anasema, oh, baba alikuimpeach baba. That was politics of that time. There is no permanent enmity in politics. Mimi by the time baba tuache, nilikuwa naongea naye vizuri. Wacha baba, hata Uhuru Kenyatta tunaongea vizuri. Hii ni siasa. Yeah, hakuna mimi baba mahali alinikosea. Yeah, ile that was ile ilifanyika na imefanyika. Kwa hivyo mimi najiunga na Wakenya wengine kumwambia familia ya baba pole, na tutamkumbuka baba kama mzalendo, kama mtu ambaye alipigania katiba ile ambaye inatumika kwa sasa, kama mtu ambaye alikuwa anaunganisha nchi, anaunganisha Wakenya bila kujali kabila, bila kujali mahali mtu ametoka. Baba alikuwa Mjaluo, lakini alikuwa na supporters all over the country. Mimi ni Mkamba, lakini niko hapa kuomboleza na baba. Kwa hivyo tunaomba Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Asanteni sana.
Mheshimiwa Sonko, labda ni lini uliweza kuongea na baba moja kwa moja ama kukutana naye?
Even after my impeachment, nasema watu wasilete siasa. Nilikuwa na baba, nilikuwa Azimio. Yale yalifanyika kwa mahakama, ndio nikarudi huku kwa Rais Kasongo, ndio tukaendelea na maisha. Kwa hivyo tusilete siasa, na sitaki kuongea siasa kwa hii mambo ya baba. We should not politicize hii funeral ya baba. Amefanyia wananchi kazi, amefanyia Kenya kazi, let him rest in peace. Yeah.
Mheshimiwa Sonko, maybe kumalizia tu, ni pengo gani Right Honorable the late Raila Amolo Odinga amewacha Afrika?
Pengo aliwacha Afrika licha ya kukosa kile kiti cha AU. Baba ni mtu anayeheshimika zaidi. Tuliona hata yule Prime Minister Narendra Modi wa India akipeana risala zake, ni mtu alikuwa anaheshimika. Tumeona marais Samia Suluhu na wengine wa Afrika wakipeana risala zao. Kwa hivyo ingekuwa ni watu waheshimu baba Afrika, tusiwe na risala kutoka kwa marais mbalimbali wa Afrika. Kwa hivyo baba ni mtu anaheshimika, si Afrika, dunia mzima baba anaheshimika. Na kuna paka marais saa hizi wanahuzunika. Kuna mataifa, manchi kadhaa kadhaa, wale walikuwa wanajua baba akiwa waziri mkuu kama kiunganishi cha Afrika wanahuzunika. Watu wote karibu dunia mzima wanaomboleza baba.
Thank you so much, Mheshimiwa. Karibu sana.
Asante sana. Asante sana. Sasa, wacha kuuliza.
Mheshimiwa.